Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva. Keep it locked. The People Station. Radio Citizen. Radio number 1.
Wazungumziaje tukio la nyimbo ya Diamond na Rayvanny kufungiwa juzi na marufuku ambao walikuwa wamepewa?
BASATA ni chombo cha sanaa kinacholinda sanaa. Si ni wazazi wetu, kama wasanii wa Tanzania wote ni wazazi wetu BASATA. Huwezi kukimbia, huwezi kuwakosea, huwezi kufanyaje. Ukikosea utaomba radhi, wanakusamehe. Kama kuna fine utapiga fine, ili mradi kila kitu kiende sawa na sanaa iwe kwenye misingi yake.
Baraza la Sanaa lilitoa hoja kwamba nyimbo ambazo kama mfano nyimbo kama hiyo kidogo inakiuka maadili. Unahisi kwamba tatizo ni wao BASATA ama tatizo ni wasanii ama ni jamii?
Kila mtu ana wazo lake. Mimi kwangu mimi wimbo nilikuwa naona uko sawa, kwa sababu Nyegezi ni Mwanza. Kuna kituo kinaitwa Nyegezi Mwanza. Lakini ukija kuangalia upande wa lugha inaleta maana nyingine tofauti. Lakini ili uwe msanii lazima utumie kazi yako ya sanaa kuficha vitu. Yaani mfano nikisema kuficha vitu namaanisha ubunifu. Unawezaje kubuni sanaa yako isiwe bored, mtu aone kwamba umebuni. Mfano nikisema penzi letu baskeli kaa bomba la mbele, dia au nipige mabuso. Bomba la mbele la baskeli namaanisha ni ile bomba la hapa kwenye baskeli, lakini mwingine atatafsiri tofauti, sijui unanielewa. Nikisema nipitishe boda la huko tukakutane Tanga, mwingine ataelewa boda la huko ni wapi. Namaanisha kuna njia ambazo tukipita mimi na yeye tunaenda kukutana Tanga, tunaenda kuseto. Mwingine atafikiria kwa maana nyingine. Hiyo ndio maana ya sanaa.
Kwa mfano wengine wanachukulia mnaongea kuhusu mambo ya kitandani au?
Kila mtu anafikiria. Kila mtu anafikiria kivyake.
Kuna baadhi ya wakosoaji wamekuwa wakisema kwamba wasanii kutoka WCB mara nyingi wanatoa nyimbo za bedroom sana.
Wao ndio wanaamini hivyo.
Unakubaliana?
Ila sasa hivi watu wengi wanapenda sana mapenzi. Watu wanapenda sana mapenzi. Asikwambie mtu bro. Kama nimegundua Mombasa, Nairobi, watu wanapenda mapenzi. Kila mtu sasa hivi ana matatizo, kila mtu ana shida. Katoka kazini ana tatizo. Nyumbani na mkewe wamekosana tena na matatizo. Hajapata pesa na matatizo. Usiku anapotaka kulala tena asikilize nyimbo ya matatizo. Haiwezekani, lazima atapata nyimbo fulani ya kurefresh.
Okay. 2019 unapanga nini?
Plan yangu nilikuwa nakugusia na shauku sana kufanya wimbo na Sauti Sol. Na pia tulikuwa tunaongea leo na Nai Boy tunaweza kufanya. Nilifanya nyimbo na Gabu, nakumbuka tangu kipindi kile nilikwambia, ila bado hatujapata nafasi ya kurelease. Hiyo ni mipango yangu kwa upande wa Kenya. Alikadhalika kuanzia mwezi wa 5 wa 6 kwenda mbele nitarelease wimbo wangu na Mr Flavour, tayari tushafanya. Na hapo nitaanza kufikia tena market ya Nigeria na sehemu nyingine. Ila this time natamani nifanye kukusanya kwanza East Africa nikae nayo vizuri.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.